Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, khutba yetu ya leo, faida na darasa gani twasoma katika tukio lilotukia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nalo ni tukio la al-Isra wal Mi'raj. Al-Isra wal Mi'raj ni tukio ambalo kwamba wamekhtalifiana wanazuoni siku ya kupatikana, lakini hakuna ambaye kwamba ahesabika ni mwanachuoni akasema tukio kama hili halikuwahi kupatikana. Kuna vitu viwili hapa. Tukio la Isra na Mi'raj, je, lilipatikana? Bila shaka jawabu naam, lilipatikana. Tukio la Isra na Mi'raj lilipatikana muda gani? Hapa ndiyo mahallul khilaf, sehemu ambayo kwamba wanazuoni wametofautiana kuwa lilipatikana wakati gani. Hatuna haja kuleta hivi na hivi na hivi na tarehe hini na tarehe hini. Wache tuangalie hii tarehe ambayo kwamba wengi wamemili, yani wengi wametilia nguvu kuwa ilipatikana katika siku kama hizi, nayo ni mwezi 7 wa 20, tarehe 27 ya Rajab ndiyo kulipatikana tukio la Isra na Mi'raj. Isra ni nini na Mi'raj ni nini? Kabla ya kuelezea haya, ni uzuri tujue kwa nini likatokea tukio kama hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwaka wa 10 baada ya kutumilizwa na ile mitihani aliyoipata kwa muda mrefu sana, kwa kipindi kirefu kiasi cha miaka 10 yote aliyokuwa akilingania, alipata challenges nyingi sana, tahadiyat kathira kwa wale wanaoupinga Uislamu. Na wala tusidhanie kuna wakati Uislamu hautopingwa. Yule atakayekufikiria au atakayekuwaza kuwa kuna kipindi tutaenda kuwe salama, hakuna anaopinga Uislamu, huyo hakufahamu tarehe, hakufahamu maelezo ya Qur'ani na maelezo ya hadithi. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, hawawezi kukuridhia wewe Mayahudi na Manasara, siku zote hawawezi kukuridhia mpaka wakuone wewe uko katika mfumo wa utakao wao. Hili ndiyo malengo yao, hii ndiyo focus yao juu ya Uislamu. Kwa hiyo wewe usitamani wala usifikirie kwamba kuna siku salala hawa hupinga kweli. Na ni moja katika aya zilomfanya Dr. Kila, ni Mwingereza huyu, ni mtu wa mathematics, alisoma Qur'ani kwa nia ya kutaka kuipinga. Ameipekua Qur'ani aweze kuangalia hii Qur'ani Atapata vifungu gani aithibitishe kuwa Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu, ni porojo tu. Alipofika katika aya kama hini na aya inaosema kwamba utawapata ashadda nnasi adawatan, kwamba ambao ni maadui sana kwa wale ambao kwamba wameamini ni Mayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia siku zote utawakuta wale watu ambao kwamba wao ni wakaidi sana na ni maadui sana kwa Mayahudi, kwa Waislamu, lilladhina amanu, kwa wale ambao kwamba wana imani, kila siku utawakuta ambao ni maadui wa wapiga vita sana ni Mayahudi. Asema kama ulikuwa Uislamu si dini ya Mwenyezi Mungu na Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu, Mayahudi wangeweza kuitangua Qur'ani kwa kilima kimoja tu. Jamanini, mpaka leo, mpaka sasa sisi na Waislamu kitu kimoja. Ingekuwa Mwenyezi Mungu neno lake limekuwa kweli, lingepita patupu. Mungu asema kwamba Mayahudi siku zote ni maadui ya Waislamu. Kwa nini basi Mayahudi wao wataka kufanyia uadui, kuuvunja Uislamu? Ilikuwa wao tu watangaze, haya jamanini, nyinyi katika Qur'ani kuna aya yasema kwamba siku zote sisi ndio maadui, kuanzia leo sisi tena ndo tutawasaidia Waislamu. Lakini haliwezi kutokea, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habahatishi, haelezei kitu kwamba ati chawezekana, la, ndio khalas ameshahukumu. Wala muaqiba lihukmihi, hakuna awezao kuivunja wala kuifuatisha wala kuiendea kinyume hukumu yake. Dr. Miller akasema miaka 1400, 14th century, na Mayahudi aya hii waijua ipo, kwa nini wasibadilike? Kwa nini wasitangaze wakaonesha kwamba mumeona Qur'ani sio yajisemea tu, sema sisi ni maadui, sisi hatuna uadui. Lakini kila kukicha kwa dhihiri upya uadui aina mpya, uadui kwa system tofauti tofauti. Nini? Kuthibitisha neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe Muislamu, lako wewe ni kuangalia watakiwa ufanye nini, lakini si lako wewe kusema mimi nataka ati Mayahudi wasiwe tena ni maadui ya Waislamu. Hilo haliwezekani. Na kama walikuwa waweza wasiwe maadui, wangempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakutotokea kiumbe hodari kulingania, kiumbe hodari kuzungumza, kiumbe hodari kuamiliana na watu kama yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hawakumkubali yeye, watanikubali mimi na wewe? Kwa hiyo ni mimi na wewe tuangalie namna gani twatakiwa tujiprotect na uadui wao basi, lakini si kuwa twatakiwa tuangalie namna gani wao wasiwe maadui wetu. La, wewe jua kwamba yeye siku zote akutafuta wewe, lakini vipi wewe hutomfuata yeye katika mazungumzo yako, katika mavazi yako, katika kutazama kwako, katika upelekeshaji mambo kwako. Manake leo kuna watu wajidai ni wakali, wakisikia Mayahudi huwa wakali, lakini yeye haangalii ila vipindi vyao, yeye hazungumzi ila habari zao, yeye havai ila mavazi yao, hakati nyele ila wanavyokata wao. Mitindo ya Kiyahudi yote iko ndani ya nyumbani mwake, imetajasad, imekita mizizi, alafu yeye ati mkali. Mungu awalani, Mungu akulani wewe mwanzo, ungewakimbia. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, la tattabi'anna sanana alladhina min qablikum, mutafuata, mufuate mwendo wa wale ambao kwamba waliokuwa kabla yenu nyinyi, shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, shubiri, yani kwa steli ile vile wanavyokwenda wao ndivyo nyinyi mtakwenda. Ndio yule kijana wa Amerika Muyahudi aliandika makala akasema, maskini Waarabu wana dini tukufu, wana lugha panufu, lakini hawakuithamini dini yao namna ilivyowaamrisha wao wawe kitu kimoja, waate tofauti ya kabila, waate tofauti ya lugha, waangalie umoja wa dini, wakashindwa.
Sisi tuna dini tofauti tofauti, lugha tofauti tofauti, lakini tumeweza kuwa kitu kimoja. Maskini Waarabu wana lugha panufu, lugha yenye thamani, lugha ambayo kwamba imekamilika, lakini wameona kwamba wao hawatoendelea mpaka kwa lugha yetu sisi wazungu. Ikawa leo wewe huwezi kutambulikana katika dola ya Kiarabu ikiwa huna kizungu, ambao kizungu hichi chenyewe kuna maneno mpaka leo hatujayapata maana yake katika lugha ya Kiarabu. Hatuwezi, kwa sababu lugha ya Kiarabu imekuwa pana, lugha yetu ni ndogo. Lakini namna gani tumeweza tukawa pekua pekua na kupangua pangua akili zao mpaka wakaona lugha yetu ni bora kuliko lugha yao. Wakaona kwamba wao kuna masomo hayawezi kuyasomesha ila kwa lugha yetu. Miskini tumewaingia waingia mpaka wakaona hakuna uweza wa kuweza kuishi ila kutumia satellite zetu, tukawatilia vipindi tusivitakavyo ndani ya majumba yao. Wao hutulani sisi, lakini majumbani hawaangalii ila sinema zetu, ila vipindi vyetu. Mpaka Ramadhani tumewashughulisha kwa vipindi vyetu. Kwa hiyo usitarajie kuwa Myahudi na Mnasara yeye atakuwa siku moja akae alale aseme basi sisi na Waislamu si tuangalie yetu tuwawate Waislamu. Watakushughulisha kwa kila njia. Mwaka wa 10 Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuingia katika Shi'bi Abi Talib. Shi'bi Abi Talib ni pango, waliingia kama himaya kwa sababu waliekewa mkataba na Makureshi, tusiwauzie wala tusinunue kwao, kufungiwa uchumi. Hii system ilikuweko, tusione sasa sijui Umoja wa Mataifa, sijui Amerika, sijui nani umfungia nchi fulani uchumi. Ilikuweko kwa Waarabu kabla hakujajulikana Amerika. Amerika miaka 500 tu sasa, hakujajulikana nchi yoyote, walikuwa nayo kufungiana uchumi. Hawa Banu Muttalib, sisi tusinunue kwao wala wao wasinunue kwetu. Wataishi vipi watu kama hawa? Na leo sisi twapiga kelele, twasema watu hutuharibia miji, Wameru wametuharibia majumba, Wameru hutuharibia watoto. Manake leo mwajua kwamba mmeletewa paramandi za watoto wadogo za miraa. Mwalijua nyinyi hilo? Paramandi, yani mtoto mdogo yuko nasari tayari afundishwa kuwa na nahwa. Leo tayari washatengeneza, zishasambaa mpaka Lamu zimefika. Yasauna fil ardhi fasada, hawana mazuri. Kwa nini wasituletee viazi? Kwa nini wasituletee karoti? Kwa nini wasituletee mafruti? Watuletea vitu ambavyo kwamba vituharibie tabia, vituharibie dasturi, vituharibie mila, vituharibie mpaka dini. Na sisi twalalamika tu kama hatuna alternative, mbinu mbadala. Sikiza mbinu mbadala. Makureshi walipoona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata sapoti kwa watu wake, mfungieni uchumi. Lao ingekuwa kila Muislamu haendi kwenye duka la Meru, wangetoka miini kwetu, sababu hawana kheri nyingine watuleteao. Kila Muislamu tukapiga marufuku sasa, hakuna kuamiliana na wao, kwa sababu watuharibia miji, watuharibia watoto, watuharibia akhlaqi, watuharibia mienendo, watuharibia na dini aslan. Wangapi leo hawaswali kwa ajili ya kusaga? Wakafungiwa uchumi. Kile walionacho ikawa watumia kina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale jamaa zake, lakini ni kidogo, ni kichache. Ikafika hadi mpaka ikawa sasa wale majani ya miti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuala majani. Leo wewe alhamdulillah, chakula wafanya kuchagua, mchele wafanya kuchagua aina 10. Nataka Mariam, kesho namtaka Khadija, kesho kutwa nataka Fatima, kesho kutwa namtaka sijui Sunrise. Wafanya kuchagua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekula majani. Majani kama haya yaliathiri katika matumbo ya Sayyidatuna Khadija, khairu nisa, mwanamke bora.
Mwanamke alioletewa salamu kutokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanamke hata mmoja alisalimiwa na Mwenyezi Mungu ila ni Nana Khadija. Majani kama haya yakamwathiri ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ndio aludi, ndio nguvu yake ya pili, akimuhami kwa kila kitu. Ikawa katika mwaka huo ikifika Rajab, Abu Talib akafa. Kuketi miezi mitatu, Sayyidatuna Khadija naye akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni pigo kubwa sana kukosa watu kama hawa wawili, mpaka mwaka kama huo ukaitwa Amul Huzni. Na sikuwa ni Amul Huzni. Hapa nataka kuna nukta moja muhimu sana tuifahamu, maana wasokuwa wale mustashirikina wasema kwamba kuweka matanga mwaka haina neno, kwa sababu Mtume alipofiliwa na Sayyidatuna Khadija, Mtume alipofiliwa na ami yake Abu Talib, mwaka wenyewe ulikiitwa Amul Huzni, kwamba mwaka mzima Mtume alikuwa na huzni. La, Amul Huzni ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhuzunika kufa wao, alihuzunika kwamba hawa ni msaada katika kuondesha dini. Kuhuzunika kwamba kuona sijui sasa dini hawa, hizi ndo zilikuwa pawa mbili zikinisaidia, ndio nguvu mbili. Sayyidatuna Khadija ilikuwa hakuna mwanamume yoyote amuweza katika business, hakuna. Wakati wake ni hodari katika kuendesha biashara. Abu Talib ilikuwa ana ile personality ambayo ndio kitu muhimu. Leo kuna watu wanakodishwa kwa personality yake tu, hana lolote, basi ile personality aliyokuwa nayo kwa watu khalas. Ukaona kwenye ndege tikiti wapewa bure, kwenye gari tikiti wapewa bure, hoteli akiingia badala kula bure na kulipwa yeye. Nini? Personality yake. Pengine mtu mwenyewe hata Mungu hampendi, lakini nini watajika, wewe ukawa akiingia kwako waona leo umeingiliwa sijui na nuru gani, kumbe dhulumatun min dhulumati alqiyama. Lakini personality. Kwa hiyo Abu Talib ilikuwa ni mtu ana haiba, kilma chake ni nafidh. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwakosa hawa na Maka haiketiki, ikabidi mwaka huo huo wa 10 atoke kwenda Taif. Alienda miji tofauti tofauti, lakini tukio lilikuwa muhimu ni tukio la Taif. Taif na Maka ni 80 kilomita, kilomita 80. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Taif akakaa kwa muda wa siku 10 kutarajia kwamba asa nitapata support. Maka nimeshindwa, kwa nini nisende mji jirani hapa nikalingania watu? Na hii ndiyo yatakikana. Ukiona wewe hukukubalika pale uliopo, usikate tamaa, jaribu kwenda kwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufaulu Maka namna alivyofaulu Madina. Kwa hiyo na wewe usiseme mimi sikukubaliwa kwetu. Mara nyingi saa ingine mahasidi yako huwa ni ule wako. Waswahili hukwambia mvundati ni mwanati, yaani aweza kukuvunda ni ule mtu jamaa yako, ule ambaye kwamba wewe akaa na yeye, pengine ule wewe umlishae akakuvunda wewe. Usishangae ukiona wapingwa ndani ya nyumba. Alipingwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasadan min indi anfusihim, hawana sababu yoyote. Kwa nini nyinyi mwampinga? Asema kunna nahnu wa Banu Muttalib farasai rihanin, bas tulikuwa sisi na Banu Muttalib tuko sanjare, tuko sawa sawa, wakifanya hili na sisi tufanya kama lile, wakiweka jambo fulani na sisi tuweka jambo kama lile, wakijenga kitu fulani na sisi twajenga kitu kama kile. Leo wao wana mtume, sisi tutamtoa. Kwa hiyo hakuna njia sasa ila kumpinga, tumpinge tu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yale aliyoyatarajia Taif yasiwe, bal yakawa makubwa zaidi. Agharau subyanahum, walikwenda wakawashawishi watoto wampige kwa mawe. Jamanini, leo alhamdulillah, ukitoka dawa wewe wapokewa, wapikiwa, wakurubishwa, na bado twakataa sisi kutoka kuitangaza dini kama hini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtumi Unajua maana neno Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipendi cha Mwenyezi Mungu, ende mahala walinganie watu, badala kumwambia marhaban bik wa bima ji'ta bihi yudhribuna, wampiga kwa mawe. Amekosea nini kwa Mola wake? Zaid akinge mikono, damu isimwagike chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam hali kama hini, ainue mikono amwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma ashku ilaika dha'fa quwwati, e Mola, mimi nashtakia kwako wewe dha'fa quwwati, udhaifu wa nguvu zangu, sina nguvu mimi, sina nguvu ila kwako wewe. Wa qillata hilati, na uchache wa mipangilio yangu, si hodari mimi wa kupanga, wewe ndio hodari. Wa hawani nnasi alayya, wa hawani ala nnas, wa hawani ala nnas. Ya salam, angalia adab, angalia adab. Wa hawani ala nnas, mimi kwamba sina kima kwa watu. Leo wewe walalamika, ukenda mahala watu wakikukataa, watu wakakutolea maneno, watu wakakuzulia, sema hawanitambui mimi, hawanijui mimi ni nani, hawanielewi mimi nani. Rasulullah asema wa hawani ala nnas, hawani kwa mimi sina kima kwa watu. Anta rabbul mustadhafin, wewe ndiye Mola wa wanyonge na mimi ni mnyonge. Wa anta rabbi, na wewe ndio Mola wangu. Ila man takiluni, wantegemeza kwa nani? Ya Rabbi, wantegemeza kwa nani? Ila baidin yatajahamuni, mtu alokuwa mbali anishambulie. Au ila aduwin malaktahu amri, au kwa adui ambao kwamba jambo langu umelitegemeza kwake yeye. Ya Rabbi, wanipeleka kwa adui. Lakini ya Rabbi, in lam yakun bika alayya ghadabun, ikiwa wewe haya yote yalonipata huna hasira na mimi, fala ubali. La ilaha illa Allah, nisijali haya yote, si chochote, muhimu mimi siwe kwako wewe na hasira. Vipi wewe utakapokuwa umetukanwa? Vipi kwamba wewe umezuliwa? Vipi wewe umeshambuliwa? Mwanzo utaangalia wewe kwa Mola wako kuna hali gani? Au utasema wale si watu, wamenitukana bure bure. La, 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 hawakutukana bure bure, wamekutukana kwamba Mwenyezi Mungu ataka kukufanyia test. Wewe itikadi yako, kuna mtu aweza kutukana bila kuwa Mungu hakumpa idhini? Aweza? Aweza mtu akasimama? Haiwezekani. Labda tuitakidi kwamba kuna mtu hufanya jambo kwa kutaka yeye mwenyewe bila mashiatillah. Ikiwa kuna ambayo kwamba yawezekana kufanya jambo, yakhluqu af'ala nafsihi, na hii ni itikadi fasida. Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ayategemeza mambo katika asili, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, lakini ghaira anna afiyataka hiya awsa'u li, sokuwa kwamba mimi sina kitu nikitamanicho kwako wewe kama afya, ndio awsa'u li. Hapa ndipo muumini atakiwa aishi namna hii. Litakapo kutokea matokeo, in lam yakun bika alayya ghadabun, wamenitukana, wamenisingizia, billahi alaika, wewe usingizi wao, lau kila lile la uhakika ulolifanya Mwenyezi Mungu angekufedhehi, ungekuwaje? Una mangapi ya kweli umeyafanya ukamkosea Mwenyezi Mungu, Mungu akakustiri? Hushukuru kwamba leo Mungu amekuwaziri kwa ambalo hukulifanya? Iwaje mtu akakwambia ustadh fulani bwana amenisingizia mimi kadhaa, amenisingizia mimi kadhaa, amenisingizia mimi kadhaa, ukamuuliza je, ambayo kwamba si ya kusingiziwa amekutaja? Haa. Shukuru Mwenyezi Mungu, angekutaja kwa uliofanya. Kwani Mwenyezi Mungu hawezi kuyafutua yale uliyofanya kwa siri? Kwa nini Mwenyezi Mungu akuonde kwa usoyafanya? Alhamdulillah, sujudu sijdatu shukr. Nena alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenifedhehi kwa ambayo sikuyafanya na amenistiri kwa ambayo nimeyafanya. Tungekuwa hatuwezi kuja misikitini hapa lau kila lile tuliyofanya twaona kwa siri. Yule alofedhehewa si hodari.
Na wewe uliostiriwa sikuwa ni hodari, lakini stara Mwenyezi Mungu imetaka kupita kwako wewe, na fedheha Mwenyezi Mungu imetaka kuwa mtihani kwa yule, ili wewe uzingatie. Lakini akikutaka Mwenyezi Mungu hashindwi na wewe pia. Si uhodari wako wala si ujanja, ni sitara. Ataka kukuangalia namna gani wewe, amekustiri, utaiona stara yake umtake msamaha au wangojea na wewe akufedhehi? Jibrili amshukie, ya Muhammad, malaika wa majabali hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenambia nikwambie, unipe ruksa niwaambie aya wagonganishe. Taif iko baina majabali, Taif hini huku jabali huku jabali, خلاص mimi ni majabali kuisha. Angalia wewe wakati umepata nafasi, tantakim min aduwik, yule aliyokukosea. Sasa Mwenyezi Mungu amekumakinisha, waweza kumpatiliza, utakuwa na hali gani? Sikiliza kiongozi wako, sikiliza mwalimu wako. Ikiwa wewe wampenda kweli na wewe wapenda sana kumfuata, angalia namna gani wakati walipomkosea na wao si Waislamu, wakampiga, wakamtukana. Malakul jibal, malaika wa majabali hawa hawastahiki, kwani hawakupata adhabu? Sema la la, sitaki hilo. Wataka lipi wewe? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ma arhama ma altafa. Wallahi hatutopata kiongozi ambaye kwamba ana sikitiko kama huyu. Damu bado yateremka, damu bado yachemka, damu bado yamiminika. Hapo ndipo wakati wa presha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, innama sabru inda sadamati alula. Sio umetokwa na maneno mpaka umemaliza huna la kunena kisha tasubiri yawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado damu yatiririka, bado damu yamwagika, asema la, natarajia Mwenyezi Mungu atawatoa katika migongo yao watu ambao kwamba watamuwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha si tu Allahumma ighfir liqaumi, Mola wasamehe haswa. Ndio umeambiwa kwamba uzuri wa kusamehe, baada ya kumsamehe ule ule umsamehe aliyokukosea, kisha umuombee na msamaha. Sio sema haya mmekusamehe, mwambie mmekusamehe na Mungu atakusamehe. Ya salam. Sio haya mmekusamehe lakini mimi na wewe mbali mbali ngoma, bado yasamehe. Kusamehe kuzuri, fasfahi safha aljamil, samehe, kusamehe kulikuwa kuzuri, wala usikumbuke tena kwamba wewe jua tena si mara ya kwanza, wewe kumbe hujasamehe. Kama ulikuwa umesamehe ungesahau. Fasfahi safha aljamil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tena. Aya kama hii ilikuja baada ya kutukumbusha kiyama, wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, kiyama kijao. Ya Rabbi, kama chaja tujiandae na nini? Fasfahi safha aljamil, kujiandaa kuzuri kwa kiyama, kwa sababu wewe kiyama wahitaji msamaha, wahitaji msamaha, samehe. Ukisamehe utasamehewa. Ukiweka vikwazo katika msamaha utawekewa vikwazo kwenye msamaha. Ulitaka msamaha kisawasawa, nani aweza kumtaka Mungu msamaha kisawasawa? Lakini kwamba Rabbun Ghafur. Lakini lao akayekuwekea sharti ya kwamba msamaha watakiwa kadhaa na kadhaa, huwezi kuzitimiza, basi angalau ukiwa huwezi, wewe samehe watu kwa ajili na yeye akusamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ghayur, Mwenyezi Mungu hapendi kushindwa. Kwambia wewe umesamehe, basi mimi fa ana al-ghaffar, mimi ndo mwingi wa kusamehe. Wewe umenisamehea waja wangu na mimi nimekusamehe wewe. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya tukio kama hili, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumpumbaza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipata dhiki, moyo wake ulipata kama dhaqat alayhi al-ardu bima rahubat, aliona dhiki sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia usiwe na dhiki, sisi hatutokupumbaza hapo, hatutokupumbaza duniani, hatuoni jambo la kukupumbaza ndani ya dunia hata moja.
Lakini jambo lako la kukupumbaza, tumekuandalia safari muhimu sana. Safari hiyo hajaandaliwa mtume yoyote, nao ni safari ya Isra na Mi'raj. Kwa kuwa wakati umekwisha, insha Allahu Taala Jumatatu Mungu akituweka hai na uzima, baina magharibi na Isha tutaweka darsa kuielezea hii ni safari ya Mi'raj. Kweli kuna watu watakwambia kwa nini iwekwe tarehe 27, lakini suala si kwa nini iwekwe, kwa nini isiwekwe? Isra wal Mi'raj simuelezei babangu, sijieleze mimi, na muelezea mtume, hafai kuelezwa? Kwa nini mmechagua siku hiyo? Kwa nini tusichague siku hiyo? Makosa ni kusema, hapa tueleweni sana, makosa ni kusema haifai kuelezwa Isra na Mi'raj ila Jumatatu, siku nyingine yote haramu. Hapo nitaka nas. Lakini mimi nimechagua Jumatatu, wewe chagua Jumapili, hakuna makosa. Wewe chagua Ijumaa, hakuna makosa. Wewe chagua Alhamisi, kwa sababu sote tunataka kumuelezea nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe unaambia mimi hufai kuelezea Jumatatu mpaka nafsi, na mimi nakwambia niletee nafsi, Mtume amesema haifai kuelezewa Jumatatu. Wewe huna nafsi na mimi sina nafsi. Kwa hiyo kaida siku zote haifai ndio yatakiwa nafsi. Maadamu hakuna haifai, kawaida huwa iko yafaa. Kaida siku zote haifai ndio yataka nafsi. Maadamu hakuna nafsi ya kuwa haifai ni kuwa yafaa. Hii mimi kufasiri hutuba ya mimbari iko nafsi, Mtume alinena mwanzo fasirini iko. Sasa wewe usiniambie mimi kwa nini wafasiri hutuba chini ya mimbari Mtume amene na Mtume hakufanya. Nitakwambia nipe nafsi, nipe dalili ya Mtume amesema haifai. Basi maadamu Mtume hakusema haifai, kaida ni kuwa yafaa. Kwa hiyo wale watakao kukundukiwa insha Allah taala, lengo na madhumuni twataka tuangalie twasoma darasa gani katika hadithatul Isra wal Mi'raj. Sio ni history tu twaielezea. Mimi na wewe twatakiwa tujifunze nini katika safari kama hii. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.